Piga marufuku uchuuzi wa maji mjini Wote kwa kutumia punda wakati wa kongamano la ugatuzi umewakera wafanya biashara wa maji wakisema uamuzi huo unaonyanyasa. Uongozi wa kaunti ya Makueni ulitoa ilani kuwa punda watakaopatikana mjini Wote watazuiliwa na wenye wanyama hao kuchukuliwa hatua kali. Aidha, hatua ya punda kupitia mjini huo ilitajwa kama ambayo italeta aibu kutokana na hadhi ya wageni watakaohudhuria kongamano hilo kuanzia hapo kesho.
Tukiwa na punda 8 na wafanyikazi wawili. Sasa tunauliza serikali na kaunti ya Makueni ituhurumie, kwa sababu tuko na watoto tunasomesha, ili hali watoto saa hizi wako nyumbani, nafaa warudi kesho kutwa, wanahitaji pesa. Sasa tunauliza serikali ituhurumie tuchote maji, kwa sababu kutoka kesho mpaka Friday hizo ni siku nyingi sana, itatudhuru ki upa mapato ki watoto na malazi. Tunauliza hii devolution ni biashara, inasemekana ni biashara imekuja ndio tuendelee, na watu wengine kama sisi tunaambiwa tusichote maji. Kwa hivyo biashara yetu itasimama na devolution inakuja huku itupee kazi na tuendelee na kazi. Sasa itakuwaje sasa tukisimama kazi, mapato itakuwaje? Hatutapata mapato. Kwa hivyo hatujui maana ya devolution sasa itakuwa gani.
Imesemekana ya kwanza kwamba ati punda wasionekane kwa mji wa Wote na serikali ya kaunti hapa. Niseme ya kwamba hiyo ni aibu ambayo hatuwezi ficha. Punda ndio anatumika kuchota maji hapa, hamna maji kwa mfereji. Kama serikali ya kaunti kama ingeweka maji kwa mfereji, basi hakungekuwa na punda yoyote akizurula kwa soko ya Wote. Hivyo basi wananchi wasione haya kuendelea na kazi yao, na hiyo punda na wale wanachota maji nayo ndio wanajipatia riski yao. Hapo ndipo wanapata kiamsha kinywa chao, cha school fees ya watoto na kila kitu. Kwa hivyo wasisimamishwe hiyo biashara. Hiyo ni ukweli, tusifiche aibu yetu, wacha aibu yaonekane. Mji wa Wote uko na punda sababu hauna maji.
Mtazamaji, ni kama wakati unapata wageni nyumbani unaambiwa kwamba choo ni cha wageni, hivyo basi wakati una haja.